إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, hadithi hii ya 1082 katika kitabu cha RIYAADHU SWAALIHIIN ambayo ni hadithi ya Abi Huraira, ameitaja Alimamu Nawawi kwa nambari hii ya 1082, hadithi inayotufundisha maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya jambo la safu ndani ya sala. Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, safu bora kati ya safu za wanaume ni ile ya mwanzo, na safu mbaya kabisa katika safu za wanawake ni ile safu ya mwisho. Safu bora, khairu sufufi rijal awwaluha wa sharruha akhiruha, safu bora katika safu za wanaume ni ile ya mwanzo, na safu mbaya katika safu za hao wanaume hao ni ile safu ya mwisho. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na safu bora kati ya safu za wanawake ni ile ya mwisho. Wa sharruha awwaluha, na safu bora katika na safu mbaya zaidi katika safu za wanawake ni ile ya mwanzo. Hadithi hii amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Hapa tunafundishwa sisi Waislamu katika ibada yetu ya sala, wanapokuwa wamo wanaume msikitini na wanawake pia, lipi ambalo litakuwa bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa kwamba ubora zaidi upo katika hali ile ya kuwa wanaume wamejitenga na wako mbali zaidi na wanawake. Ile safu iliyo mbali zaidi na wanawake, hiyo ndiyo bora zaidi. Na hali kadhalika katika upande wa wanawake, safu ambayo iko mbali zaidi na wanaume, hiyo ndiyo bora zaidi. Tukiyazingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katumia neno khair na shar. Khair ni neno linamaanisha ubora, kitu bora zaidi, na shar ni kile kitu kibaya zaidi. Safu bora kati ya safu za wanaume ni ile ya mwanzo, na safu mbaya zaidi katika safu za hao wanaume ni ile ya mwisho. Na kwa upande wa wanawake ni kinyume cha hivyo, wao safu ya ubora zaidi ni ile ya mwisho, na safu mbaya zaidi katika safu za wanawake ni ile ya mwanzo. Hadithi hii amepokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Kwanza, hadithi inaonyesha umuhimu wa kuwahi msikitini kwa upande wa wanaume na kukimbilia, na zimekuja hadithi mbalimbali zinaonyesha umuhimu wa kuwahi msikitini na kuwa mbele, kwa sababu kuiwahi safu ya mwanzo kutamfanya mtu afike mapema msikitini, na wale walioamka wakajua fadhila na ujira wa hizi kheri huwa wanakimbilia na kuwahi, na kuwahi kukimbilia ibada hiyo ni ishara njema ya mapenzi juu ya hiyo ibada, na kumjali na kumtukuza na kumwogopa na kumaadhimisha huyo unayemwabudu, na ndio maana ukawa umewahi kufika katika amri yake. Na kila amri ya Allah azza wa jal tunavyotakiwa sisi tuikimbilie, tuwahi, tuwe mstari wa mbele bila kuchelewa. Na ndio maana inasikitisha mtu kuwa amewahi msikitini lakini anategea katika kukimbilia safu ya mwanzo.
Utakuta anabaki tu msikitini nyuma nyuma mpaka safu ya mwanzo inajazwa na wengine ambao wamechelewa kuja, na yeye aliyewahi akafika mapema anakosa kushiriki safu ya mwanzo ambayo ndio safu bora zaidi. Kwa upande wa wanaume, safu ya mwanzo ndiyo bora zaidi, iwe msikiti huo umewashirikisha na wanawake pia au haukuwashirikisha, bado itabakia safu ya mwanzo kwa wanaume ni bora zaidi. Na kila wanaume wakichelewa ikawa hawawahi safu za mwanzo, hapo wamekosa kheri kubwa. Ingawaje hatusemi kwamba ni dhambi mtu kuwa amekaa safu ya tatu au ya nne, wala hadithi hii tulioitaja mwanzo mpaka mwisho, ingawaje imetumia neno khair na shar, lakini maulama wanasema hapa panakusudiwa kulinganishwa fadhila na ujira. Si kwamba Mtume aliposema safu ya shari, yani mbaya ya wanaume ni ile ya mwisho, na kwa upande wa wanawake aliposema safu yenye shari zaidi katika safu za wanawake ni ile ya mwanzo, katika hali ya kujumuika wanaume na wanawake msikitini, hajakusudia Mtume sallam kwamba shari hii inabebesha dhambi, lakini kilichokusudiwa hapo kulinganishwa katika ujira na fadhila na kukaa mbali zaidi na fitna, kwa sababu hawa watu wanaabudu na wamo katika kheri ya sala. Na lau ingekuwa moja kwa moja jambo hili ni dhambi, safu ya mwisho ya wanaume ambayo iko karibu na wanawake walio nyuma, hali kadhalika safu ya mwanzo ya wanawake ambayo iko karibu na wanaume walio mbele yao, lau ingekuwa ni dhambi moja kwa moja, wangezuiwa tu wanawake kuja msikitini. Hapa ndo tukajua kwamba kulinganishwa neno khair na shar hakumaanishi kwamba katika neno shar pana dhambi, lakini unazungumzwa ule ubora. Sasa wanaume ili wawahi safu ya mwanzo, ina maana wakimbilie kufika mapema msikitini na waziwahi hizo safu za mwanzo. Kukimbilia katika kheri ya sala ni kukimbilia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa iliposemwa kwamba safu mbaya zaidi kwa wanawake ni ile safu ya mwanzo, kwa vile iko karibu na wanaume, hapa inakusudiwa kesi maalumu hii ya kuwa wanawake nao wamo msikitini wanasali, wako nyuma ya wanaume. Ama ikiwa wanasali peke yao, basi hukumu yao ya ubora katika safu zao itakuwa ni kama hukumu ya safu za wanaume. Maana yake safu ya wanawake ya mbele itakuwa ni bora zaidi, safu ya mwanzo, kisha inafuatia kiubora ya pili, halafu inakuja ya tatu. Hivyo hivyo kila safu ikiwa ya mbele ni bora kuliko ile ya nyuma yake, hapo itakapokuwa wanawake hawa wanasali peke yao. Kwa hiyo hadithi hii inazungumzia safu mbaya zaidi ya wanawake ni ile ya mbele ya mwanzo iliyo karibu na wanaume. Hiyo ni kwa sababu wamechanganyika na wanaume ndani ya msikiti, mchanganyiko wa kuwa wanaume wako mbele, wanawake wako nyuma. Ama ikiwa wanasali peke yao, basi hukumu itabakia katika uwasilia wake, na kwamba waliowahi wakakimbilia safu ya mwanzo hao ndio bora zaidi. Hata ikiwa kwa upande wa wanawake ambao wanasali peke yao, hukumu ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kumbe tumefahamu kwamba hekima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza au kuonyesha kwamba safu mbaya zaidi ya wanaume ni ile ya mwisho, hekima zitakuwa ni mbili. Hekima ya kwanza ni kwamba kuchelewa kwao katika ibada wamekuwa wako mwisho katika jambo la kumwabudu Mola wao. Hekima ya pili ndio imekusudiwa zaidi katika hadithi hii katika hali hii ya kuchanganyika wanaume na wanawake, ni kule kuwa wanaume walio katika safu ya mwisho watakuwa wako karibu na wanawake, na ama wanawake kuwa safu yao ni mbaya zaidi ile ya mwanzo, ni kwa sababu wako karibu na wanaume. Na hapa ndipo tunapoona kwamba Uislamu na sheria imependelea zaidi kutokurubiana baina ya wanaume na wanawake ambao hawana mahusiano ya kimahram wala ndoa, wasikurubiane sana hata katika visimamo vya ndani ya sala na ibada za ndani ya sala, na kwamba ujira utaongezeka sambamba na ibada ya sala na jamaa, lakini ujira utaongezeka kwa wanaume Kwa kule kukusudia hasa kuwa mbali zaidi na wanawake wakawahi safu za mwanzo. Hali kadhalika watapata ujira wa ziada wanawake kwa kule kuepuka fitna na kuwakurubia wanaume ambao watakuwa wako karibu zaidi, ikiwa wanawake hao watakaa katika safu ya mwanzo. Kwa kitendo cha wanawake kuona na kusikia kutoka kwa wanaume, kitendo hichi kitaweka mbali na fitna. Lakini pia na wanaume nao kuwa wamewahi safu za mwanzo wakawa wamekimbia kuwa karibu na wanawake, jambo hili litawaweka mbali na fitna na litawapa kheri mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana basi katika sharh ya Ibn Allan Dalilul Falihin inatuambia kwamba safu bora ya wanaume ni ile ya mwanzo, liqurbihim min al-imam, kwa sababu ya kwanza ya ukaribu wao na imam. Safu ya mwanzo iko karibu zaidi na imam kuliko ya pili, na ya pili ukiilinganisha na ya tatu iko karibu na imam, lakini kwa sababu ya mwanzo imechukua nafasi zaidi, itachukua ubora wa ziada ikifuatiliwa na safu ya pili kisha ya tatu wa hakadha. Kwa hiyo safu ya mwanzo ya wanaume imechukua ubora kwa sababu ya kwanza ya ukuruba wao na imamu. Sababu ya pili, wastimaihi qiraatahu, na kuweza kusikia vizuri qiraa cha imamu. Wao wanasikia vizuri zaidi kwa sababu ya ule ukaribu. Sababu ya tatu, mushahadatuhum li ahwalihi, kushuhudia hali za imamu, maana yake kwamba amerukuu, amesujudu. Wakati mwingine imamu anaweza akapaliwa au ikaja sababu ya kuwa sauti yake isisikike. Ina maana kwamba watu wa safu ya mwanzo watamuona wao haraka akirukuu, akisujudu, kwa sababu wao sikio lao lilikuwa likisikia kiraa chake, lakini kiraa kilipokuwa hakisikiki tena, jicho lao linaweza likaona imam anahamahama katika vile vitendo vya kurukuu, kusujudu, kuitadili na vinginevyo. Ina maana kwamba safu ya mwanzo watakuwa wako karibu zaidi katika kumfuata imam bila kuchelewa katika zile harakati zake na mihamo yake ya kuhama kutoka nguzo moja kwenda nyingine. Kwa hiyo hayo yote yameutia ubora safu ya mwanzo, yameipa nafasi ya ziada safu ya mwanzo. Lakini pia zile rehma za Allah azza wa jalla na dua za malaika, kwa sababu imekuja hadithi kwamba Allah anawarehemu na anawasifu mbinguni watu wa safu ya kwanza, na hali kadhalika malaika wanawaombea dua. Hayo yote yameitia thamani safu ya mwanzo. Na katika hadithi yetu ya leo tumeona na jambo la ziada lilotia thamani safu ya mwanzo, nalo ni jambo la kuwa mbali hawa wanaume wa safu ya mwanzo kuwa mbali zaidi na wale wanawake walio nyuma yao. Ina maana ya kwamba kwa upande wa wanaume safu ya mwanzo ina ubora kwa sababu nyingi: ukaribu wao na imam, kusikia kwao kiraa chake, kuona hali za imam za kuhama kutoka nguzo moja kwenda nyingine. Hali kadhalika safu ya mwanzo inapata rahma za Allah azza wa jalla na dua za malaika kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa upande wa wanawake, wao safu yao ya nyuma ndiyo bora zaidi kwa sababu ya kuwa wamekuwa mbali na wanaume, na kwa hilo basi wakapata kheri na sharaf mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanaume wanahimizwa kukimbilia msikitini kama walivyokuwa waja wema waliopita. Kwa mfano yule tabi'iyun jalil, tabi'i mtukufu aliyewahi masahaba, anaitwa Sa'id ibn al-Musayyab. Huyu mwenyewe anasema ma adhana almuadhdhinu mundhu 30 sana illa wa ana fil masjid, hajawahi kuadhini muadhini tokea miaka 30 iliyopita isipokuwa mimi tayari nimo msikitini. Hajaadhini muadhini kwa muda wa miaka 30 isipokuwa adhana hiyo mimi inanikutia tayari niko msikitini. Kwanza tuangalieni kwamba mmoja wetu leo anaweza akakutwa na adhana akiwa msikitini. Tukiliangalia jambo kama hilo, tunaona kwamba huyu mtu amejitahidi sana, na yeye mwenyewe binafsi ataona kwamba amefanya kheri kubwa siku hiyo, na kwa sababu ni jambo lilotoka nje ya ada yake. Ndio ada yetu Waislamu kwamba aghlab ya Waislamu wanachelewa.
Lakini mtu kama huyu Said ibn Musayyab kwa muda wa miaka 30 mfululizo inamkutia adhana, yeye tayari ameshafika msikitini. Sasa mtu kama huyu kuwahi safu ya mwanzo, bali ile sehemu tukufu zaidi katika safu ya mwanzo nayo ni nyuma ya imam, si rahisi kupitwa na kheri kama hii. Kwa hiyo kukimbilia msikitini kuna kheri, kuna baraka. Lakini pia watu wa safu ya mwanzo wanaokoka na lile apizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Sahihi Muslim, Mtume amesema alayhi salatu wasalam, alipokuwa anahadharisha watu kuchelewa, akasema la yazalu qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah, wataendelea watu kuchelewa na kukaa nyuma nyuma mpaka Allah naye atawaweka nyuma. Wakasema maulama, yuakhiruhum Allahu ta'ala an rahmatihi au adhimi fadlihi, Allah ataweka nyuma, ataweka mbali kutokana na zile rehma zake na zile fadhila zake na vile anavyovigawa kuwapa waja wake katika fadhila na neema, ataweka mbali katika jambo hilo, wasipate rahma na fadhila. Sasa sisi tunahitaji fadhila, tunahitaji ujira, tunahitaji rahma. Kwa hiyo tusikae nyuma, tukimbilie mbele. Apizo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam au dua hii aliyoiombezea dhidi ya wale wanaochelewa imemfanya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi aseme wa hadhihi khatira, na jambo hili ni hatari, kwamba anna al-insana kullama ta'akhkhara 'an as-saff al-awwal wa-thani au ath-thalith alqa Allahu fi qalbihi mahabbata at-ta'akhkhuri fi kulli 'amalin salih, ni kwamba mwanadamu kila anapochelewa akawa haiwahi safu ya mwanzo au ya pili au ya tatu, Allah jalla waala anatia ndani ya moyo wake mahaba ya kupenda kuchelewa. Ndani ya moyo wake anatengenezeka mapenzi ya kupenda kuchelewa katika kila amali njema. Waliyadhu billah, na tunamuomba Allah tulinde na shari hiyo. Akasema na ndio maana Allah amesema, na ndio maana Mtume amesema la yazalu qaum yataakharuna hatta yuakhirahum Allah, wataendelea watu kuchelewa chelewa mpaka Allah naye atawachelewesha waweke nyuma. Akasema fa anta ya akhi taqaddam fi safi al-awwal fal-awwal, basi wewe ewe ndugu yangu wahi safu ya mwanzo kisha inayofuatia, ikiwa umechelewa katika safu ya mwanzo. Yani jitahidi usiwe ni katika watu wa mwisho mwisho katika jambo la safu. Na hapa tunapata faida kwamba kuwahi ni kheri kwa wanaume na kuchelewa si vyema kwao, na kwa upande wa wanawake kukaa nyuma nyuma wakawa mbali na wanaume, hilo ndio bora zaidi. Na ndio maana ukakuta kwamba Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha. Ummu Salama anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sallama qama an-nisa'u hatta yaqdiya taslima hina yaqdiya taslimahu, Mtume alikuwa anapotoa salamu wanawake msikitini wanasimama baada ya Mtume kumaliza kutoa salamu. Wayamkuthu huwa fi maqamihi yasiran qabla an yaqum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakia katika ile sehemu aliyosalisha, anabakia sehemu ile ambayo amesali kuwasalisha masahaba wake, anabakia kitambo kidogo kabla ya kusimama. Az-Zuhri rahmatullahi alayhi anasema nara wallahu a'lam, tunaona na Allah ndiye mjuzi zaidi, lakini sisi tunavyoona anna dhalika kana likai yansarifa an-nisa'u qabla an yudrikahunna ar-rijal, kwamba Mtume alichelewa kidogo kusimama ili wanawake wawahi kuondoka kabla ya kuwahiwa na wanaume, wakawa sasa wanapigana vikumbo huko katika njia. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchelewa kwake kusimama kwa kitambo kidogo, na hilo likawafanya na masahaba watulizane nao, wanawake waliweza kuwahi kunyanyuka na kutoka bila ya kuchanganyika na wanaume. Az-Zuhri ambaye anayasema maneno haya ni mmoja katika wapokezi wa hadithi hii ya Ummu Salama radhiallahu anha. Na haya ni mafunzo tunayapata si tu katika jambo la sala, bali katika mambo mbalimbali. Ni vyema wanaume wasichanganyike na wanawake, na Allah ameumba jinsia mbili hizi akazitofautisha, basi pia akataka watafautiane watu wa aina mbili hizi, yani mwanamume na mwanamke, katika Mambo yao wasichanganyike changanyike sana pasipo na budi wala udhuru, ikawa sasa wanachanganyika, bali kadiri iwezekanavyo pasiwe na mchanganyiko baina jinsi ya mbili. Walaisa dhakaru kaluntha, na Alqur'ani inatuambia mwanamme tofauti na mwanamke, wanaume wao baina yao wawe pamoja na wanawake jambo lao liwashirikishe wao, na pasiwe na mchanganyiko. Na hapo ndio tunapoona kheri ya Uislamu na kwamba ibada zake zina kheri na fadhila na neema ya hali ya juu, na kwamba zinalenga zaidi katika maadili na kujali zaidi jambo la ibada na kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuingiza matamanio na michanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.